Niko na meneja wa timu ya Young Africans, mimi ni Teddy Tino, hii ni Mpenja TV. Nataka tupige naye story kuhusiana na wachezaji wake, lakini pia kempu yake jinsi ilivyo. Karibu sana meneja, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema.
Jambo jema, na nimefurahi kukutana na wewe siku hii ya leo.
Kweli?
Ndio, nimefurahi sana kabisa kabisa, nimefurahi.
Umefurahi? Kabisa. Hebu nionyeshe ulivyofurahi.
Huu ni hata nilivyo natabasamu.
Karibu.
Asante sana bwana meneja, mimi nataka unihadisie kuhusiana na kempu yako. Kwanza kabisa nataka uniambie mchezaji ambaye tunasema ana nidhamu sana kwenye kambi yako.
Max Nzengeli.
Ana nidhamu sana, mtukutu.
Watukutu wako wengi. Watukutu wako wengi.
Wanasema wachezaji wakati mwingine ni kama watoto, ni kweli?
Ni kweli kabisa kwa sababu unajua mazingira ya kazi ambayo wanaifanya au tunaifanya ni kazi ambayo inakulazimisha wewe kuwa kwenye mazingira yale yale kwa muda mwingi. Kwa hiyo kwenye psychological point of view ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu asiwe kwenye hali ya kawaida na kukawa kuna tabia za hapa na pale ambazo zinaweza zikawa sio nzuri, lakini ukirejea kwenye saikolojia unajua ni kutokana na mazingira ya kazi. So it's normal, ni kitu cha kawaida, lakini tunajitahidi kuona jinsi ya kuweza kukabiliana navyo, mwisho wa siku tuweze kutimiza malengo.
Mchezaji gani anapenda sana kula na inapofika wakati wa kula yeye ni wa kwanza?
Tunao wengi. Au tunao wengi sana. Sure Boy wa kwanza, Pacome wa kwanza,
Kwenye msosi wao watanii.
watanii wa kwanza. Sasa unajua kuna wa kwanza alafu kuna yule anakuwa munda.
Yaani wanakuwa wa kwanza wa kwanza.
Anaweza akawa wa kwanza lakini akawa sio mlaji. Alafu kuna yule anaweza akawa hata wa mwisho lakini munda lake sio poa. Anaitwa Damaro huyo.
Yaani anaweza kuwa sio wa kwanza lakini mzigo wake.
Yes. Mzigo wake sio poa.
Na mchezaji ambaye anachelewa sana mnapofika wakati wa kula, ni kila siku lazima achelewe.
Kwenye kula? Hamna kwenye sasa unajua kwa the way sisi ambavyo tunaishi ni kwamba wakati wa kula tunakuwa wote. Tuna muda specific ambao tunakula, kwa hiyo tunakuwa wote. Kwa hiyo tunapokuwa wote hakuna mtu ambaye anaweza akachelewa kwa sababu tuko wote, tunaanza tunasali kwa pamoja, tunaanza kula. Kwa hiyo hakuna late comers kwenye chakula. Na moja ya sehemu ambayo haina uchelewaji ni kwenye chakula. Watu wanaweza wakachelewa vikao, wakachelewa kwenye basi likiwa linaondoka, lakini kwenye chakula hamna mtu anachelewaga. Hamna.
Msosi ni msosi tu bwana. Mchezaji gani tunasema anafurahisha sana akiwa kambini, ni comedian?
Tuna watu wengi ambao unajua kwenye kundi la watu 30 plus lazima kutakuwa na characters tofauti tofauti. Lakini kwenye hizo character moja kwa mfano inaweza ikawa na watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wana fall kwenye hiyo category ya kuwa wachekeshaji, wako wengi, sio mtu mmoja. Kwa hiyo yeah, almost kila mtu inategemea na mood ya wakati huo. Lakini tumebarikiwa kuwa na kikosi ambacho to be honest watu wamekuwa connected, wanaelewana, na kuna nyakati mtu usiyemtarajia kabisa anaweza akaja akatoa kituko ambacho watu wote wakashangaa.
Unawezaje kuwahandle hao wachezaji? Tunafahamu wachezaji wanalipwa pesa nyingi, wamekuwa maarufu, wanaimbwa mitandaoni. Unawezaje kuwahandle mpaka wakuheshimu wewe pamoja na benchi la ufundi wawasikilize?
Kuna njia nyingi ambazo lazima ziweze kutumika, lakini kikubwa ni kuweza kujitambua na kutambua nini ambacho kimekuleta Young Africans. So hilo ni jukumu la kwanza ambalo ni jukumu la wachezaji wetu. Kwa hiyo kwa pale ambapo kunatokea changamoto, tuna njia nyingi ya kuweza kudeal na changamoto zinazojitokeza ili kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye ground moja na kuweza kufanya majukumu yetu na mwisho wa siku kuweza kutimiza malengo. So Tuna njia nyingi ambazo tuna jaribu kuzitumia, lakini kikubwa ambacho tunajivunia na kumshukuru Mungu ni kwamba tuna kikosi ambacho watu wanajielewa. Yes, hatuwezi kuwa kama malaika kwamba watu hawakosei, lakini wanakosea na tunatumia njia nzuri za kuweza kurejeshana kwenye mstari, na mwisho wa siku ndio maana unatuona hapa.
Sawa sawa. Bila shaka Bernard Morrison alipita kwenye mikono yako kama sikosei.
Ndio.
Unamzungumziaje? Kwa sababu tukimtazama kwa nje anaonekana ni mchezaji mtukutu sana.
Sasa unajua kuna picha ambayo labda watu wanaweza wakawa wanaiona, lakini kuna picha nyingine nyingi ambazo watu wanaweza wasiwe wanaziona au wanazijua, kwa sababu hawa ni watu ambao sisi tunaishi nao kwenye maisha ya kila siku, maisha ya kila siku ambayo utaamka, mtapata breakfast pamoja, mtapata lunch pamoja, mtaenda kwenye training, mtapata dinner pamoja, mtaangalia football pamoja, mtasafiri pamoja. Kwa hiyo ukipata muda wa kuwa na mtu kwenye maeneo hayo yote niliyoyataja, inakuwa rahisi kwa wewe kuweza kumjua huyu ni mtu wa aina gani na ukaweza kupata mengi kutoka kwake. Lakini unapomuona labda mtu kwenye aspect moja tu, labda ya anapokuja uwanjani pale kucheza mpira, kwa maana ya match, ni vigumu sana kwa wewe kuweza kupata package yake ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo sisi tunajua vitu vingi ambavyo watu wengi hawavijui. So mimi naweza nikasema sio mtukutu, ila ni mtu ambaye ana character ya tofauti na ya kipekee. Anapenda kuwaburudisha watu kwa njia tofauti tofauti. Anaweza akafanya jambo ambalo yeye akataka tu kuona reactions za watu zitakuwaje, lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye anajitambua, anaelewa nini ambacho anakifanya. That's why ameweza kuwa na mafanikio ambayo amekuwa nayo kwenye career yake.
Hakukupa ugumu kwa sababu yani jinsi ambavyo huku watu nje wanamzungumzia, anavyoonekana uwanjani, vile anavyofanya, anaonekana kama vile ni mtu ambaye huwezi ukamhandle.
Hapana, hapana, ni mtu ambaye very understanding. Ndio maana nakwambia hizo sehemu nyingine watu hawazijui. He's very understanding guy, ni mtu ambaye mkizungumza mnaelewana. Pindi ambapo kunakuwa na mawasiliano mazuri ya nini ambacho kinatakiwa kifanyike kulingana na majukumu ya mtu mwenyewe. So, yep.
Wachezaji wengi na starehe ni vitu ambavyo huwezi ukawatenganisha. Kuna wakati kwa tunasikia bwana mchezaji fulani wa Yanga ametajwa, sio anaonekana kwenye viwanja mara kwa mara, alishawahi kutajwa Pacome, walishawahi kutajwa wachezaji wengi sana. Nyinyi hii mnaihandle vipi hii situation?
Moja ya kitu ambacho nadhani watu wanatakiwa kukifahamu ni kwamba mbali na wachezaji hawa kuwa na majukumu haya ambayo wanayafanya, lakini pia wana maisha yao binafsi. Lakini kikubwa kwenye maisha yao binafsi ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuishi maisha yao binafsi katika mazingira ambayo watalinda hadhi zao, lakini pia kulinda afya zao, viendane na kazi ambayo wanaifanya. So watu wanaweza wakawa wanazungumza hivyo, lakini hawajui jinsi gani ambavyo pia timu ina play role katika kuhakikisha kwamba tuna manage hizo situations. So sisi kama club tuna nafasi yetu ya kuweza kuhandle situations ambazo zinatokea kulingana na jinsi ambavyo tunajua mwenendo wa mtu umekuwa. So that's why mbali na kelele zote ambazo zinafanyika, sisi tuna njia zetu ambazo tunaweza kudeal na issues ambazo zinatokeza. Kwa hiyo that's it. So tunatambua majukumu yao, tunatambua wana maisha yao binafsi, tunajaribu kuhakikisha kwamba maisha yao binafsi haya impact negatively kazi ambayo anaifanya, and that's why we are here.
Kuna hawa wadada wa mjini hawa maarufu kama wadada wa Magomeni, mara nyingi wanapenda kuwasubiria mchezaji mpya amekuja, ametambulishwa, wanaingia nao kwenye mahusiano. Nyinyi mna wahendo vipi hawa wachezaji, lakini pia kuwaambia hawa watu sio sahihi? Na je, ni kweli wadada wa namna hii wanashusha viwango vya hawa wachezaji?
Sasa kuhusu kwamba ni kweli, mimi sina uthibitisho huu, lakini sisi kama club tunapomsajili mchezaji tunakuwa na zile induction seminars ambazo tuna Tunawapitisha new staff wetu, new players wetu kwa ajili ya wao kuweza kutambua mazingira ambayo wapo. Tuna identify vitu vyote ambavyo tunaviona kama ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu atoke kwenye malengo yake na kuweza kuweka sawa. So kwetu sisi vimekuwa ni, I mean, hizo induction seminars zimekuwa ni muhimu sana kuweza kuwa shape na kuwaweka wachezaji wetu kwenye mstari. Hayo yanayozungumzwa huko ni mambo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ambayo nikikwambia hata uthibitishe hapa sijui kama unaweza kuthibitisha. Kwa hiyo hatuweki focus yetu huko sehemu ambayo hatuna uthibitisho wa vitu hivyo. Kwa hiyo vitakapokuwa kwenye eneo ambalo liko kwenye mipaka yetu ambayo tunaweza tukalithibitisha na kuweza kulichukulia hatua, tuwa tunafanya hivyo. Lakini as of now sisi tuna njia zetu ambazo tunaweza kudeal na issues zetu ambazo zinajitokeza ndani ya club. Yale ambayo yako nje na yanazungumzwa kwenye mitandao wakati mwingine ambayo sio halisi, hatudili nayo.
Kwa wenzetu Ulaya wana utamaduni mmoja, wale wake wa wachezaji, watu wa karibu wa wachezaji wanakuwa wako karibu, wanaweka karibu sana kwa ajili ya kuambia namna ya kuwatreat hawa wachezaji wakiwa nje ya kambini. Kwa Yanga hii ikoje?
Sidhani kama kuna hilo unalolizungumza kama ni kweli, lakini kila mtu ana jinsi ambavyo anaishi maisha yake ya nje ya kazi yake. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa ni kuingilia uhuru na naweza nikasema maisha binafsi ya mtu, lakini kila mtu hapa anajua majukumu yake. Hawa wachezaji wote ni professionals ambao wanajua jinsi ambavyo wanatakiwa kuishi kwa maana ya kujitunza, kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye wakati mzuri wa kuweza kutimiza majukumu yao. So kwetu sisi hatutaki kuingia kwenye sehemu ambazo tunaweza tukawa na mipaka, lakini kama kuna sehemu ambayo tunaweza tukashauri kulingana na ukaribu ambao tunakuwa nao, tunashauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taasisi yetu inaweza kuwa kwenye sehemu salama na kuweza kukua.
Tumalizie. Mpaka sasa hivi unajivunia nini ndani ya Young Africans? Uliingia Young Africans ukitokea KMC kama CEO na umekuwa meneja mpaka sasa hivi, umepitia vitu vingi sana.
Yes, na nimepitia vitu vingi na namshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea au kinatokea kwenye maisha yangu mpaka sasa hivi. Na kwa mimi kuwa Young Africans kuna vitu vingi sana vya kujivunia, vingi sana. Lakini kikubwa ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa kipindi chote ambacho tumeweza kuwa kwenye club au mimi kuwa kwenye club individually. Kwa kipindi chote ambacho nimekuwepo Young Africans, vikombe vyote ambavyo vimekuwa mbele yetu tumeweza kuvibeba. Kwa hiyo set ya vikombe vyote ambavyo wewe unavifahamu ambavyo vinapatikana kwenye nchi yetu ya Tanzania tayari tumeweza kuvisecure, na ni kitu ambacho ninamshukuru Mungu, ni mafanikio na historia kubwa kwenye maisha yangu ambayo haitakaa ifutike kamwe. So ni kitu ambacho najivunia sana na kumshukuru Mungu. Tunawaza mbali na kutamani kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunavyozungumza hivyo namaanisha kwenye big stages za Africa, Champions League ni lengo ambalo watu wengi tumekuwa nalo, not individually lakini pia hata kwa taasisi. So hapo ni sehemu ambapo tumebakiza kuweza kutimiza ndoto kubwa sana za wananchi ambazo wamekuwa nazo, na Mwenyezi Mungu akijali, naamini kabla hatujaweza kuwapisha watu wengine kuja kuendeleza gurudumu, tutakuwa tumefanikisha ndoto hiyo.
Kuna swali moja nimesahau, alafu nikikuacha ukaondoka bila kukuuliza nitakuwa nitajilaumu.
Utalipa sasa, muda unaenda.
Nitalipia. Ile kwenye ile mechi ya dabi kuna situation ilionekana wewe na Chama. Ilikuwaje?
Haya yameshapita.
Mlikanyagana.
Haya yameshapita, sitaki kuyaongelea na mamlaka zilishafanya maamuzi ambayo alifanya, so yameshapita.
Sawa, mimi nikushukuru sana meneja.
Asante.
Bwana, huyu ni meneja wa timu ya Young Africans, tumepiga naye story hapo, ametueleza pia baadhi ya tabia za wachezaji wake, kuzungumzia wachezaji ambao ni comedian ndani ya kempu, lakini pia akielezea baadhi ya wachezaji ambao wanapenda kula, wachelewaji na vitu vingine vingi. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Luge Di Pablo.